Wakabishana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutulisha mwili wake? Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wa mwana wa mtu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama Baba aliye hai amenituma mimi, nami napata uzima kwake, naye anilaye mimi atapata uzima kwa njia yangu. Huu ndiyo mkate ushukao toka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali aulaye mkate huu ataishi milele. Hayo ndiyo maneno yake alipofundisha katika sinagogi ya Kapernaumu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa sana ndugu zangu, jioni hii wakati tunahitimisha shughuli yetu ya leo ya kujitambua kama watoto wa Mungu na kumpa Mwenyezi Mungu Baba yetu katika Utatu Mtakatifu sifa inayomstahili kwa adhimisho la ibada ya Misa Takatifu ambayo tumeanza nayo mchana asubuhi, lakini pia kwa vipindi mbalimbali vya majifunzo juu ya imani na dini yetu, tunafikia sasa ukomo wa shughuli hii ya kumpa Mungu utukufu kwa adhimisho la baraka kuu, baraka takatifu, kupata muda kidogo wa kukaa na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu wa Ekaristi Takatifu, kwa muda wa saa moja hivi. Toka jana wakufunzi mbalimbali wametuweka mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, wakituambia yafaa sana kupata muda huu, muda ambao ni wa thamani sana. Sisi kama watoto wa Mungu, kama wafuasi wa Kristo, kukaa mbele yake, kukaa pamoja naye katika sakramenti ya altare. Ni kumbukumbu yake ambayo inatokana na upendo mkubwa anayotuachia. Kauli mbiu ya adhimisho la Ekaristi Takatifu ambayo tumekuwa tukiimba na kuirudia imekuwa ni Ekaristi Takatifu ni nini? Ekaristi Takatifu ni chemichemi ya uzima wetu. Na Ekaristi Takatifu chemichemi ya uzima wetu ni yeye hapa Bwana wetu Yesu Kristo katika sakramenti yake ya altare.
Jana mkufunzi wetu Dr. Amigu, lakini pia leo Father Mjokonti ametuwekea uwazi juu ya umuhimu wa kupata na muda huu, kutenga muda huu kidogo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kukaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeelezwa mchana au alasiri kwamba kuna namna mbalimbali za kukaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Twaweza kukaa naye masaa 24, twaweza kukaa naye muda wote katika perpetual adoration, lakini pia twaweza kukaa naye kwa muda walau wa saa moja. Tumeambiwa kwamba hilo ni takwa lake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika muda ule mzuri kabisa wa mahangaiko yake, anapotaka kujitoa kama sadaka, anataka wafuasi wake wawe pamoja naye. Hamkuweza kukesha hata na mimi saa moja, anawauliza. Kumbe hilo saa moja ni kitu cha thamani sana, na sisi tumelipata hilo saa moja. Sasa tunataka tuongee naye, tuzungumze naye, na neno la Mungu ambalo tumelisikia kutoka katika Injili ya Yohana tayari limeshatuweka mbele yake na kutuingiza katika kilindi cha upendo wake. Tumesikia sehemu hiyo ya Injili takatifu. Bwana wetu Yesu Kristo wakati ule anaongea na wafuasi wake, lakini na wale watu waliokuwa wanamfuata, anaongea juu ya umuhimu wa kula mwili wake na kunywa damu yake. Alijua kwamba muda fulani utafika na atapaswa kujiacha kama chakula na kama kinywaji kwa ajili ya uzima wetu. Kumetoka mwanzo tu anaanza kuambia kwamba ni muhimu sana ili muweze kuwa na uzima kunila mimi. Jambo hilo ni gumu sana, lilikuwa gumu wakati ule, hawakuelewa. Tumesikia katika Injili watu wote wale Wayahudi na nini wanakwazika, wanasema wezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili sisi tuule? Sisi si wala watu. Na hilo litakuja kuwa pia ni kikwazo. Kisoma historia ya kanisa, wakati Wakristo wanaanza kuteswa, shtaka mojawapo lilikuwa ni hilo kwamba hawa ni wala watu. Wanapokutanika katika kusali kwao kwenye hizo nyumba zao za siri, kwenye mapango au makatacombs, tunawasikia wananong'ona kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima. Kumbe wanakula watu, ni kama wanachinjana au wanatolea sadaka. Kwa hiyo Wakristo walishtakiwa pia kwa kosa hilo. Lakini hili linatoka huku Bwana analisema, alianza kulisema, analisema mapema kabisa kabla hajafikia muda ule wa karamu ya mwisho, ambapo anatengeneza muujiza huu mkubwa wa Ekaristi, muujiza wa sakramenti ya altare, ambapo yeye anajiacha kama chakula chetu na kama kinywaji chetu. Vipindi vilivyopita vimeongea jinsi Ekaristi Takatifu ilivyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hata vikatuasa pia kwamba ni lazima na sisi kujiandaa kupokea kitu hiki kitakatifu na kikubwa kabisa. Wakufunzi wetu wametuelekeza wakatueleza, pengine ni mafundisho ambayo tulishawahi kuyasikia pia, na tunajua tumeelezwa mchana au ila alasiri jinsi ambavyo ilivyo vizuri kujiandaa na twende kumpokea Bwana wetu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu tukiwa katika hali nzuri, hali ya utakatifu, bila kuwa na dhambi. Mkufunzi ameongea kwamba ukiwa hata unaenda kula chakula kizuri unapaswa kunawa. Kunawa kwetu ni huko kujisafisha, kujiandaa kwa sakramenti ya kitubio na kadhalika, na hilo tunalifanya. Na tushukuru kwa muda huu mtakatifu, kwa siku hizi ambazo tumeweza kujiweka mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo na kujiandaa kwa namna hiyo nzuri. Kesho tunahitimisha adhimisho hili takatifu, lakini naamini tunaadhimisha katika hali nzuri.
Tunapaswa kujiandaa. Bwana analitaka hilo kwamba tuende kumpokea tukiwa katika hali nzuri. Sasa mimi nataka tuangalie labda ni kweli kwamba Ekaristi Takatifu baada ya kuwa imetengenezwa na inatengenezwa katika adhimisho tunalolihudhuria la misa takatifu, pale inaposaliwa misa takatifu, tunapofanya mageuzo, ule muujiza mkubwa wa altari, ni kweli inakuwa mwili na damu ya Kristo? Haya maumbo haya ya mkate na divai ambayo tunayaona, na hata baada ya kuwa huo muujiza mkubwa umetengenezwa, umefanyika, consecration au consecration, kwamba hilo umbo ambalo ni la mkate, mkate ambao ni chakula cha kawaida tunakitumia nyumbani, na kwa desturi Bwana wetu Yesu Kristo anatumia kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida, chakula cha kawaida cha kuwalisha watu, ambacho katika familia kilitumika. Ilikuwa ni sehemu ya vyakula vya nchi ya Uyahudi, lakini pia na Ulaya. Na tunazo aina mbalimbali za chakula hiki cha mkate, kinatokana na ngano. Lakini pia umbo lingine ni la divai ambalo linatokana na mzabibu, ile tunda linakamuliwa. Bwana anatumia vitu hivi ambavyo vilikuwa ni vyakula vya kawaida vya watu wake, vya utamaduni wake, kutengeneza karamu hii takatifu, kutengeneza muujiza huu mkubwa, kutengeneza karamu hii ya upendo ambapo yeye anajiacha. Mimi nataka tujaribu kuongelea hapo tuone, je, ni kweli inawezekanika? Ni kweli tunapoenda kumpokea tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo? Ni kweli tunapokea mwili wake? Ni kweli tunapokea damu yake? Ni kweli baada ya kuwa mageuzo yamefanyika, huu mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo? Twaweza kuuliza maswali mengine na kila mmoja anaruhusiwa kuweka ya kwake, lakini niseme jibu ni kweli kwamba baada ya mageuzo ule tuliokuwa nao kama mkate unakuwa ni mwili na damu ya Kristo, unakuwa ni mwili wa Kristo, na kile tulichokuwa nacho kama divai kinakuwa ni damu ya Kristo. Bwana analifanya hilo katika karamu ya mwisho anapokula na mitume wake. Twaweza kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 28. Utakuta anasimulia na anatengeneza muujiza wa karamu ya mwisho. Marko pia inarudia hilo hilo sura ya 14 aya ya 22 mpaka 24. Lakini pia Luka 22:14 na kuendelea, vyote vinaeleza tukio hilo la upendo kabisa, ambapo Bwana kabla hajakutana na ule wakati mgumu ambao unampelekea kumwaga damu yake, kufa kwa ajili yetu, anatuachia karamu hii ya upendo. Kweli tunaita ni karamu ya upendo, ni chakula cha malaika, chakula cha wasafiri. Anatuacha. Na anatuachiaje? Anatuachia kwamba yeye mwenyewe anajiacha kama chakula chetu. Mimi naamini katika hilo na naamini kwamba hata ninyi mnaamini katika hilo. Nilikuwa ninatafakari kwamba wakufunzi wengine wametupeleka mpaka hapo, wakatuhakikishia kwamba kweli huu ni mwili. Sasa mimi nikajaribu kuchukua hatua nyingine kidogo, kutafakari kutoka katika hali ile ya kawaida kwamba sisi kama binadamu na viumbe wengine tunahitaji chakula, tunahitaji kula ili tuweze kuishi. Kumbe uhai wetu na maisha yetu yanatunzwa na yanakamilishwa kwa kupata chakula. Tukikosa chakula tunajua kwamba tunakufa. Yatosha tu siku mbili tatu tunadhoofika na pengine tunakufa. Na mwanadamu na viumbe vyote vinahitaji chakula. Na Mungu anapoumba, tusoma kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza na ya pili, anaumba vitu vyote na anaumba vyakula vya kila kiumbe. Kila kiumbe kinaruhusiwa kula kiumbe kingine. Kumbe sheria ni hiyo kwamba tunakulana. Kiumbe kimoja kinakula kiumbe kingine. Mimi niseme kwamba chakula chetu tunakula miili ya viumbe wengine. Sisi kama binadamu tunakula miili ya ng'ombe, tunakula miili ya nguruwe. Na hapa nipende kumshukuru Baba Askofu Mkuu, kwa kweli tumekula vizuri sana. Tumekula vizuri.
Mlikuwa mmejiandaa vizuri sana. Chakula ni kizuri, tunakula vizuri. Tumekula miili ya viumbe mbalimbali. Miili ya kuku, miili ya samaki, miili ya ng'ombe, miili ya nguruwe, miili ya mchicha, miili ya mahindi, miili ya miogo. Ugali huo unatengenezwa unatokana na sawa. Miili ya sukuma wiki, miili ya karoti tumekula. Tunakula miili ya viumbe ili tuweze kuishi. Na Bwana katika upendo wake anapofanya ule muujiza mwingine wa umwilisho, anapofanyika mwanadamu, Emanueli, Mungu pamoja na watu wake, anakuja duniani, anashiriki katika maisha yetu ya kawaida, na anachagua kushiriki maisha ya mwanadamu kutumia utamaduni wa Kiyahudi. Utamaduni ni kitu kizima, kinahusisha kila kitu na vyakula na kadhalika. Kwa hiyo anakuja katika utamaduni huo, anakula vyakula ambavyo wanadamu pamoja na wale Wayahudi walikuwa wanakula pia wao kama wanadamu. Anakula vyakula, anakula vyakula vyote. Na yeye anasema kabisa pia katika maandiko fulani kwamba kinachomuingia mtu akimtii unajisi, bali kinachomtoka. Kwa sababu katika moyo wa mtu yaweza kutoka mawazo mabaya, nini, vurugu zote, lakini si chakula. Unajisi auji kwa ajili ya chakula. Kumbe anatakasa vyakula vyote, tunaruhusiwa kula vyote ikiwezekana tu, chakula chochote kinaliwa. Na katika mila na desturi zetu unaweza kukuta watu fulani wanakula vyakula fulani, wengine labda hawavili. Mimi kwetu ni Ukerewe, ambapo sisi totem yetu, yani kwa Kiswahili tunasemaje? Sisi Wakerewe tunaogopa chatu, yule nyoka yule tunamuogopa sana. Mkerewe akikuta ufanye kosa lolote, kama chatu ni mzima, akija kwa Mkerewe atafanya vurugu zote, lakini Mkerewe hawezi kumjeruhi, hatampiga, hatamfanyia chochote. Atakachofanya ni kutafuta namna, anamchukua, anamhamisha, anampeleka sehemu fulani bila kumdhuru, kwa sababu anaamini kwamba ukimdhuru chatu baadaye utadhuriwa wewe. Chatu ana mamlaka makubwa ya kumdhuru. Chatu anadhuru Wakerewe, na kwa namna hiyo Wakerewe wanamuona kama ni namna fulani ya muungu. Hata angekuwa amekufa pia, Wakerewe hawapiti sehemu mzoga wa chatu ulipo. Ukimtupa sehemu fulani, watapita sehemu nyingine mpaka au aondolewe au aoze kabisa, atoke na nini, wasimuone, wasione hata mabaki. Sasa huyo huyo chatu ambaye sisi tunamuogopa, ya tosha tu kuvuka ziwa ukienda upande mwingine wa kwetu Mwanza, tunakutana na Wasukuma. Ukienda pale Bujora Makumbusho ni kitu cha kawaida tu, utakuta na ngozi zake chatu alishauawa na nini, ngozi ziko pale. Lakini upiga hatua ukende kwenye miji mingine, uende Nigeria, uende hata Kongo, uende wapi, ni chakula, ni mboga. Na naamini kwamba makabila yetu kila mmoja ana kitu, we have some totems. Lakini leo kwa namna fulani pia tunaweza tukaangalia huo upande wa makatazo hayo, yani kuogopa, lakini pia kuna upande mzuri. Nilipokuwa nasoma ile encyclical ya Papa Laudato Si, mimi pia nilitumia hiyo, niliandika tiko fulani kuonyesha kwamba kumbe Wakerewe pia kwa kuogopa ni namna fulani ya kutunza viumbe hai. Nikawasifia tena, kumbe ni vizuri, wanatunza uhai, wanatunza viumbe. Ni desturi nzuri pia ukiona pia kwa upande huo. Sasa lakini ninachokieleza ni kwamba tunakula viumbe. Wewe pengine unaweza kuogopa kiumbe kingine kikakutisha, lakini kwingine wanakitumia, kinakuli, kina hata ni chakula, kinaliwa. Sasa Bwana anapokuwa duniani anashiriki katika kula vyakula hivyo, anakula miili ya viumbe hivyo pamoja na watu wake. Yeye alikuwa ni Emanueli, Mungu pamoja na watu wake. Anakula viumbe vile, anakula miili ya viumbe wengine, na anajua hiyo sheria ambayo pia yeye ndio mwanzilishi wake. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Alijua, aliweka sheria hiyo kwamba maisha ya wanangu, ya watu wangu, ili yaweze kutunzwa na kuendelezwa, yanahusisha pia katika kula chakula, nutrition.
Katika kula tunaishi, tunasunda uhai na tunauendeleza uhai pamoja na kuzaliana na mengine. Anapokuja duniani anashiriki katika sheria hiyo ya kula. Anakula miili ya vyakula kama nilivyotaja. Sasa kama siri ni hivyo, na yeye ndo ameumba, katika kuumba anaruhusu hilo kwamba maisha yetu yatunzwe kwa kula miili ya viumbe wengine. Anapokuja duniani Emanueli, wakati wa kutaka kuiacha dunia, anafanya kitu kingine. Anafanya muujiza mkubwa wa upendo wa kuiacha Ekaristi Takatifu kama mwili na damu yake. Mimi niliona kwamba aliona kwamba alijiuliza, iwapo wanangu wanakula miili ya viumbe wengine wanaishi, kwa nini nisiwape mwili wangu wale? Na ndicho alichotuambia katika somo hili, alikijua hicho. Anapambana leo na Wayahudi, anawaambia msipokula mwili wa Mungu wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake hamtaishi. Msipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu anakuwa sehemu yangu. Tunaungana. Anakuwa ni sehemu ya mwili wangu na mimi ninakuwa sehemu ya mwili wake. Kumbe chakula kinatuunganisha pia. Na hilo analidhihirisha baada ya kufufuka. Amefanya miujiza mingi ya kula pamoja na wafuasi wake. Ufufuko pia anajidhihirisha katika kula na kuandalia chakula wafuasi wake. Amelifanya mara nyingi hilo. Emmaus ile jioni tu alipokuja anaomba kipande cha samaki, wanampa. Wakati Petro na wenzake wamechoka na nini, wakasema kwamba mimi naenda kuvua, wenzake wakamfuata, wamekesha. Ile asubuhi wanamkuta amewaandalia kifungua kinywa. Baadaye wanawatengenezea ule muujiza mkubwa wa uvuvi, anawaambia leteni samaki, wanachoma na anawapa. Kula pamoja na wafuasi wake. Maisha yetu yanalishwa na chakula. Anataka kutufundisha hilo. Lakini katika Ekaristi Takatifu yeye amejiacha kuwa chakula chetu. Amejiacha kuwa mbadala. Kama tunalishwa na miili ya vyakula vingine, kwa nini tusile mwili wa Mungu? Kama tunakula mwili wa ng'ombe, wa nguruwe, wa sungura, kwa nini tusile mwili wa Mungu? Je, unaweza kusita tena kwamba tunapoenda kukomunika, tunapoenda kula mwili wa Kristo kwamba ni kitu cha kutisha au cha kustajabisha? Kwa hiyo katika Ekaristi Takatifu ni kweli tunakula mwili wa Kristo, tunakula na damu ya Kristo. Bwana anatenda hilo. Ile jioni ya karamu ya mwisho anachukua mkate, anaubariki, anawapa, kuleni, huu ni mwili wangu, nafanyeni hivyo daima. Anachukua divai, anabariki, anageuza, anatengeneza huo muujiza. Na miujiza katika maisha yetu tunaishuhudia kila siku, wala sio kitu cha kustaajabu. Tumeenda shule, tumejifunza, tumesoma kwamba maisha yetu yanawezeshwa pia na mabadiliko, mabadiliko ya kiumbo, mabadiliko ya kimiminika, mabadiliko ya kibiolojia au kianuwai, lakini pia kuna mabadiliko ya kijamii pia. Tunakuwa, tunafanya nini, tunazeeka. Hiyo mabadiliko ni sehemu yetu. Ni namna fulani kila siku tunaishi miujiza. Kwa hiyo muujiza wa Ekaristi ni ukamilifu tu wa kila ambacho pia kwa namna fulani tunakiishi na kukionja kila siku. Bwana anatengeneza muujiza huo mkubwa ambao sisi kwetu alipaswi tena kuwa shangazo, kwamba tushangae kwamba katika Ekaristi Takatifu kuna Yesu Kristo mzima katika mwili na damu yake, na hata pia katika vile vipande vidogo vidogo. Kwa Kilatini tunasema totum in toto et totum in singulis partibus specierum, yani kwamba Kristo yuko katika Ekaristi iliyo nzima kama hii hapa tunayoitumia sasa hivi kukutana naye na kumwabudu. Yumo, ni mwili wake mzima katika mwili na damu. Kumbe yatosha, tumeambia hata wakati ule kwamba hata ukipokea umbo moja tu tayari umempokea mzima. Lakini pia yuko mzima katika kila kipande kidogo kidogo, au katika tone moja la ile damu, yumo mzima mle. Kwa hiyo ukipokea unapaswa kujua kwamba umempokea mzima. Unapoenda kupokea Ekaristi nzima, ukipokea kipande, ukipokea tone la ile damu, umempokea Kristo mzima. Ni karamu ya upendo, ni muujiza mkubwa ambao Bwana anaufanya. Anajiacha kama chakula chetu, anajiacha kama kinywaji chetu. Ni yeye tunamla, ni yeye tunamnywa, wala si kitu cha kushangaa tena.
Kama tunakula miili ya viumbe wengine, kwa nini tusile mwili wa Mungu? Kwa nini tusile mwili wa mwana wa Mungu? Kuna kitu cha kustaajabisha tena hapo? Mnashangaa? Mnaamini? Ni hivyo kwamba baada ya mageuzo kila ambacho tunakiona kwamba ni mwili na kwamba ni mkate kinakuwa ni mwili. Kila ambacho tunaona kwamba ni divai kinakuwa ni damu ya Kristo. Na mafundisho ya juu yanasema kwamba baada ya mageuzo pengine mabadiliko yanayokuwepo yanahusisha ile substance. Mabadiliko ambayo tunakuta kwamba katika kuishi, ukichoma karatasi inazaliwa kitu kingine, una apply tu kitu kingine, unakuwa na substance, una apply labda reagent au catalyst au na nini, kitu kinabadilika, inazaliwa substance nyingine. Ukiwa na karatasi kama hii ukaweka moto, kitazaliwa kitu kingine. Ukiwa na kuni, kila siku tunafanya hivyo nyumbani, mnapika, tunapata mkaa, tunapata majivu. Hizo ni substance, ni vitu vilivyo vikamilifu, vinajitegemea, vinazaliwa. Ni mabadiliko tunaishi kila siku. Kwa hiyo hata hapa baada ya mageuzo, Ekaristi Takatifu ambayo ni mwili na damu ya Kristo inabaki katika vitu fulani fulani ambavyo tunaviona kama vilivyokuwa vibadiliki. Rangi inabaki nyeupe hiyo hiyo au nyekundu. Kwa mkate inabaki nyeupe hata baada ya kuwa ni mwili wa Kristo. Divai hata baada ya kuwa ni damu inabaki nyekundu, inategemea rangi yake. Lakini pia ukubwa wake baada ya mageuzo sasa inenepi ikawa sijui na nini, labda kwamba au haipungui ikawa inabaki hivyo hivyo. Lakini pia ladha, ukienda sakristia, tulipokuwa watoto labda watukutu kidogo, tukifanya sakristia unaiba kidogo mnazila, Inapokuja wakati wa kukomunika pia na nini, ladha ni ile ile, haibadiliki baada ya mageuzo. Sasa hizo zinaitwa ni accidents, ni vitu ambavyo havibadilishi na nini, hivyo vinabaki hivyo hivyo, lakini vinabaki hivyo hivyo bila kutupinga wala kutufanya tukwazike kwamba huu sio mwili wa Kristo na hii si damu ya Kristo. Kumbe wapendwa ndugu zangu, nafikiri muda ni kidogo, inatosha niseme kwamba tunamshukuru Bwana kwa karamu yake ya upendo. Amejiacha kama chakula chetu, amejiacha kama kinywaji chetu. Katika maumbo ya mkate na divai, katika muujiza wa Ekaristi Takatifu, yeye anakuwa chakula chetu. Na tupaswe kushangaa tena, si shangazo tena muujiza huo, kwa sababu katika maisha ni kweli tunatunza maisha yetu kwa kula miili ya viumbe wengine. Katika upendo Kristo anajiacha kama mwili wake, anajiacha kama chakula chetu. Tumshukuru kwa ajili ya upendo huo ambao unakamilishwa katika Ekaristi Takatifu, karamu yake kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujiandae na tuanze misa.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.